Waziri wa usalama wa ndani wa utawala wa Kizayuni wa Israel amekiri hasara kubwa iliyopata utawala wa Kizayuni kutokana na operesheni ya kishujaa ya wana mapambano wa Palestina katika kitongoji cha Elad cha mashariki mwa Tel Aviv na kusema kuwa tumepata hasara kubwa katika operesheni hiyo. Vyombo vya habari vya Palestina vilitangaza jana usiku habari ya kuangamizwa na kujeruhiwa Wazayuni kadhaa katika operesheni ya kishujaa iliyofanywa na wana mapambano wa Palestina kwenye kitongoji cha walowezi wa Kizayuni cha mashariki mwa Tel Aviv, mji mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli. Mapema leo Ijumaa, televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imemnukuu waziri wa usalama wa ndani wa utawala wa Kizayuni Omer Barlev akikiri kwamba hadi hivi sasa utawala huo umeshindwa kuwakamata waliotekeleza operesheni hiyo. Waziri huyo amesema polisi wa shirika la usalama wa ndani la utawala wa Kizayuni wanaendelea kuwatafuta Wapalestina hao. Jana usiku walowezi wa Kizayuni walimshambulia waziri huyo wa usalama wa ndani wa Israel wakati alipotembelea eneo la tukio hilo na kumtaka ajiuzulu. Kwa upande wake, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Naftali Bennett, na baada ya kuitisha kikao maalum cha masuala ya usalama kuhusu operesheni ya kitongoji cha Elad, ametoa vitisho chapwa mapema leo Ijumaa kwa kudai kuwa waliotekeleza operesheni hiyo watalipa gharama kubwa. Naye waziri wa vita wa utawala wa Kizayuni Benny Gantz ametoa vitisho chapwa kama hivyo akidai kuwa waliofanya operesheni ya Elad na waliowasaidia watalipa gharama kubwa. Sekretarieti ya mkutano wa kimataifa wa kuunga mkono wa intifadha ya Palestina katika Majlisi ya Ushauri ya Kiislamu ya Iran, yani bunge, imetoa taarifa na kulaani uvamizi wa Wazayuni katika msikiti mtukufu wa Al-Aqsa na kusisitiza kuwa makundi ya mukawama na wananchi wa Palestina wako tayari kuulinda msikiti wa Al-Aqsa ambao ni kibla cha kwanza cha Waislamu na kuzikomboa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina. Magenge ya walowezi wa Kizayuni yaliwatolea mwito wa Zayuni jana Alhamisi kuuvamia msikiti wa Al-Aqsa. Utawala wa Kizayuni wa Israel pia umelifungua lango la Al-Aqsa lijulikanalo kama Bab al-Maghariba na kuliruhusu kundi la kwanza la walowezi wa Kizayuni kuingia katika kibla hicho cha kwanza cha Waislamu ambalo ni eneo takatifu la kila Muislamu duniani. Sekretarieti ya mkutano wa kimataifa wa kuunga mkono intifadha ya Palestina ya Majlisi ya Ushauri ya Kiislamu, yani bunge la Iran, jana Alhamisi ilitoa taarifa na kulaani uvamizi huo wa Wazayuni katika msikiti wa Al-Aqsa. Taarifa ya sekretarieti hiyo imeongeza kwamba hii leo hali ya mambo imezidi kuwa mbaya katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Hali hiyo inazidisha jukumu kwa nchi zote na wapigania ukombozi kote duniani kulaani vikali njama hizo mbovu za Wazayuni dhidi ya matukufu ya Kiislamu na ya Kikristo zinazoendeshwa chini ya kivuli cha kimya cha Umoja wa Mataifa na taasisi za kimataifa zinazojidai kulinda haki za binadamu, huku baadhi ya viongozi wa nchi za Kiarabu wakiwasaliti na kuwafanyia khiana waziwazi wa Palestina. Taarifa ya sekretarieti ya mkutano wa kimataifa wa kuunga mkono intifadha wa Palestina katika bunge la Iran imeongeza kuwa uzayuni wa kimataifa na serikali ya mrengo wa kulia wa Zayuni wenye misimamo mikali inafanya kila iwezalo ili kufuta jina la Palestina na utambulisho wa Palestina katika ardhi hizo zinazokaliwa kwa mabavu. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imetoa taarifa na kutangaza kwamba nchi hiyo inawatambua wanadiplomasia saba wa ubalozi wa Denmark huko Moscow kuwa watu wasiofaa na imechukua uamuzi wa kuwafukuza nchini humo. Sergei Lavrov amesema hayo na kusisitiza katika taarifa yake kwamba balozi wa Denmark huko Moscow ameelezwa kwamba Russia inawahesabu wanadiplomasia hao saba wa Denmark kwamba ni watu wasiofaa na imewafukuza nchini humo kama moja ya hatua zake Za kulipiza kisasi hatua zilizochukuliwa na Denmark na nchi za Magharibi dhidi yake. Russia imesema kwamba wanadiplomasia hao saba wa Denmark wamepewa muda wa wiki 2 wahakikishe wameshaondoka nchini humo. Katika upande mwingine, Russia pia imemnyima viza ya kuingia nchini humo mwanadiplomasia mmoja wa Denmark kama sehemu ya kulipiza kisasi hatua zilizochukuliwa dhidi yake na nchi za Magharibi ikiwemo Denmark. Awali ilitangazwa kwamba Denmark imewafukuza wanadiplomasia 15 wa Russia kwa kisingizio cha kuwepo changamoto za kiusalama. Wakati huo huo, Russia ilijibu hatua hiyo ya Copenhagen dhidi yake ikisisitiza kwamba Moscow italipiza kisasi hatua hiyo ya Denmark. Aidha, Denmark siku kadhaa zilizopita ilimuita kumhoji balozi wa Russia nchini humo kwa kisingizio kwamba ndege moja ya Russia ilikiuka anga ya Denmark. Vita vya kidiplomasia vinazidi kupamba moto kati ya nchi za Magharibi na Russia kufuatia vita vya Ukraine. Mnaendelea kusikiliza taarifa habari za dunia kutoka Teherani, idhaa Kiswahili, sauti ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Jumuiya ya maripota wasio na mipaka imeitaja Saudi Arabia kuwa miongoni mwa nchi zinazofanya vibaya sana kwa upande wa uhuru wa vyombo vya habari. Saudi Arabia ni moja ya nchi duniani inayowafunga jela waandishi wa habari kwa tuhuma kama kufanya njama dhidi ya utawala wa kifalme wa nchi hiyo na kushirikiana na taasisi za kigeni, huku ufuatiliaji wa kimahakama wa watuhumiwa hao ukiendelea kuwa kitendawili kikubwa. Viongozi wa Saudi Arabia peleleza waandishi wa habari na hivyo kukanyaga uhuru wa vyombo vya habari, huku wakiwafunga jela watakavyo waandishi hao. Saudia ni miongoni mwa nchi tano za kwanza iliyo na waandishi wa habari wengi walioko korokoroni hadi kufikia Disemba mosi mwaka jana. Hii ni kwa sababu utawala wa Al Saud umewatia nguvuni waandishi wa habari wasiopungua 31 tokea kuanza kampeni ya kuwatia mbaroni kiholela waandishi wa habari nchini humo. Ripoti hiyo imeeleza kwamba kwa mnasaba wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari, maripota wasio na mipaka wameitaja Saudia kuwa ni jela mbaya zaidi kwa waandishi wa habari duniani. Viongozi wa Saudia hawaishii tu kuwatia mbaroni waandishi wa habari, bali utawala huo wa kifalme huwatesa aghlabu ya waandishi hao na hata kuwaua. Mwandishi wa habari mashuhuri sana kati yao ni Jamal Khashoggi aliyekuwa akiukosoa utawala huo, ambaye aliuliwa kinyama na Saudi Arabia akiwa ndani ya ubalozi mdogo wa nchi hiyo mjini Istanbul, Uturuki, kwa kukosoa hali ya mambo ya ndani ya Saudia. Na Rais Faure Gnassingbe wa Togo amekaribisha ombi la Mali iliyomwomba awe mpatanishi katika mgogoro wake wa kisiasa. Robert Dussey, waziri wa mambo ya nje wa Togo, ameeleza kwamba rais na serikali yake wako tayari kufanikisha mazungumzo yatakayozaa matunda kati ya serikali ya Mali na jamii ya kimataifa. Abdoulaye Diop, waziri wa mambo ya nje wa Mali, aliwasilisha ombi hilo kutoka kwa Rais Kanali Assimi Goita wakati wa ziara yake ya siku 2 huko Lome, mji mkuu wa Togo. Viongozi wa utawala wa Mali wameomba msaada huo wa Togo baada ya kugonga mwamba juhudi za kuwashawishi washirika wake wa kikanda kuafiki pendekezo walilolitoa la serikali ya kipindi cha mpito ya muda wa miaka 2. Aidha, pande mbili zimeshindwa kufikia makubaliano licha ya Goodluck Jonathan, msuluhishi wa mgogoro wa Mali kutoka jumuiya ya ECOWAS, kufanya safari kadhaa mjini Bamako. Itakumbukwa kuwa jumuiya ya ECOWAS ilitaka kufanyika uchaguzi huko Mali katika muda wa miezi 12 hadi 16, lakini viongozi walioko madarakani walikataa ombi hilo, na licha ya kukabiliwa na mashinikizo na vikwazo. ECOWAS bado haijatoa taarifa kuhusu hatua ya Togo ya kukubali kuwa mpatanishi katika mgogoro wa Mali. Wanajeshi wa Mali wamekuwa wakiendesha mapambano dhidi ya makundi yenye silaha na yenye misimamo ya kufurutuada katika maeneo mengi ya nchi hiyo. Mwaka 2013 jeshi la Mali lilijiunga na vikosi vya nchi kadhaa za Ulaya Hata katika mapambano hayo, lakini walishindwa kuyaangamiza makundi hayo yenye silaha, bali hujuma na mashambulizi yameshtadi hadi katika nchi jirani na Mali.